Kwa hiyo moja katika jambo linalogusa mwananchi moja kwa moja ni elimu, ambapo tumeweka fedha ya kutosha. La pili ni afya. Afya ya mwananchi ndio kipaumbele chetu, na huko tumekwenda na tunakwenda kwa kiasi kikubwa. Lakini jingine ni maji, ndio muhimu kabisa kabisa, maji. Na kwenyewe huko tumeweka fedha ya serikali, tumekopa huko nyuma, tutaendelea kukopa na tutaendelea kuinvest kwenye kuleta maji kwa wananchi. Hizo ni sekta ambazo lazima tuzifanyie kazi. Jengine ni umeme. Tunapozungumza maendeleo, umeme sasa hivi kwa mwananchi sio anasa, bali ni lazima. Na ndio maana serikali tunakopa kupeleka umeme vijijini. Tumeitengeneza UNESCO na TANESCO iweze kupeleka umeme vijijini. Tuliharibiwa katikati hapa kwa kusema kila mwananchi ataungiwa umeme kwa 27,000. Sio hivyo. Gharama za umeme haziko hivyo. Kuna maeneo tutafanya hivyo kuwabeba wananchi wetu. Kuna maeneo lazima gharama ya umeme irudi pale pale. Waziri, umeogopa sana kusema hilo na kusaidia kulisema, nenda katekeleze. Kuna maeneo lazima gharama ya umeme ibebe uhalisia. Unapompangia leo TANESCO aende akaunge umeme kwa 27,000 kwa kila mtu, yeye anatoa wapi hizo fedha? Hana pa kuzitoa. Lazima aunge umeme kwa gharama inayopaswa kwa kila pahali. Waziri, nenda simamia hilo. Lakini ile sera yetu ya kule vijijini kabisa tuendelee nayo. Leo juzi nilikuwa naona watu wanalia kwenye TV, wameshalipa miezi kadhaa umeme hawaungiwi. Ukiuliza TANESCO anasema hatuna nguzo, hatuna vifaa. 27,000 tunafanyaje? Kwa hiyo waziri, nenda lisimamie, watu walipe fedha inayotakiwa. Kila anayetaka umeme alipe gharama ya umeme, msiende juu, lakini nendeni kwenye gharama zile ambazo mwananchi ataafodi kuunga umeme, na wa chini kabisa tuwabebe kama sera yetu inavyosema.